Bwana, kila mtu ana tambo zake kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Kila mtu ana namna ambavyo anafanya promotion, na hii promotion ambayo anaifanya Harmonize na niseme timu yake nzima ni promotion ambayo tumeizoea, lakini nataka nikupe hii ambayo wameitoa sasa hivi. Wao wametoa angalizo kwa wasanii wote wa Bongo Flava, lakini pia na wasanii wote kwa ujumla. Chopa anasema kama unataka kutoa kiwimbo chako then tukutane tarehe 16, anasema ya mwezi huu hapa June mwaka 2023. Anasema the big elephant Harmonize is coming. Anakuja wapi? Ndo karibu sasa nikwambie. Hii ni ETrending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kukupa story zote ambazo zina trend upande wa burudani. So leo niko na Chopa, Mchopanga kutoka, anaitwa Chopa hivyo hivyo, Mchopa kutoka Konde Music Worldwide. Huyu ni manager, official manager wa Harmonize. Yeye anasema kama unataka kutoa kijiwimbo chako basi tukutane tarehe 16 ya mwezi Juni kwa sababu the big elephant is coming, man. Niko na Webline Computers, wao wananipa nguvu kubwa na ya kutosha, na nataka nikwambie wewe hapo ambao unanisikiliza na una shida sijui ya laptop, computer, sijui accessories. Darling, just chillax kwa sababu wao wanajua unachokitaka na wana big sales sasa hivi. So unapata kitu kizuri kwa bei fulani hivi, mteremko kama kitonga fulani hivi inakuja inakataa. Wacheki sasa hivi Instagram ni Webline Computers, lakini pia unaweza ukawapigia kupitia simu namba 0754 20 50 20. Waite Webline Computer, utakuwa haujakosea na utakuwa sawa sawia, darling. Okay. Kama nilivyokuambia hapa, nina story mkononi nayo muhusu manager wa Harmonize ambaye ni Chopa, Mchopa mwenyewe. Huyu ni manager mkubwa sana kwa sababu ni manager wa msanii mkubwa. Sasa Chopa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha akiwa na Harmonize. Picha inaonekana kama wako location hivi kwa sababu watu wengi, alafu namuona model kwa mbali hapa, naona wamekaa juu ya gari, naona models wengi. So it seems like wako location, na location hii ni German, wako nchini Ujerumani, na ndo hiyo picha aliyoweka. Location inasoma hivyo. Sasa sijui picha ndo hiyo location ya picha pia ni Ujerumani au yeye alipokuwa na post ndo alikuwa Ujerumani. Aina B yote anaweza yakawa majibu, lakini kwenye caption ndicho kilichonifanya nije hapa na kuanza kuzungumza na wewe, kwa sababu kwenye caption Chopa kaandika hivi. Huyu Chopa anasema next release will be the history, trust me. Kama unataka kujaribu weka kiwimbo chako then tukutane tarehe 16. The big elephant is coming. Akamtagi Harmonize hapo akasema is coming, akatagi Konde Gang for everybody, alafu akatagi ukurasa rasmi wa Konde Gang kwa maana ya Konde Music Worldwide. So watu wanasema Chopa usiseme hivyo. Kwa nini useme kijiwimbo tena? Chopa vipi tena? Tuheshimiane. Huu ni muziki, lakini ndio hivyo Harmonize mwenyewe nafikiri ni inaenda kutoka ni Morning Call if I'm not mistaken, kwa sababu hii ndio ngoma ambayo alitakiwa kuiachia mapema kabisa tarehe 3 kama sijakosea mwezi huu, lakini ikatokea sintofahamu ambayo mpaka leo hajaiweka wazi mwenyewe, ndio maana anasema sintofahamu. Haikutoka ngoma, na ngoma amemshirikisha msanii kutoka Ghana, namzungumzia King Promise. Haikutoka ngoma, baadaye tukamwona Harmonize yuko zake studio na msanii kutoka Uganda King Saha. Tukasema Saha Harmonize anakuja na ngoma ya King Promise au anakuja na ngoma ya King Saha, lakini all in all vyote ni sawa. Akija na ngoma ya King Saha, akija na ngoma ya King Promise, yeye anacheza na making tu sasa hivi. Sasa hivi naye tumuite King Konde sijui, kwa sababu amecheza sana na making huyu bwana. Ila ndo hivyo, Chopa Mchopanga. Mimi napenda kuita Mchopanga basi tu, ina flow kwenye kuongea, usije ukasema anaitwa Chopa Mchopanga, anaitwa Chopa Mchopa. Anaitwa Mchopa huyu kutoka Konde Music Worldwide. Nimeona comments za watu wengi sana hapa. Wengine wamecheka sana kwa sababu ya hiki alichokiandika. Huyu anaitwa Nishi Mwe 106 anasema mimi ninaamini bro, acha tukutane tarehe 16. Daila yeye anasema I know, we know, huna baya manager, go get your time off.
trophies, akiwa anamaanisha tunaenda kupata makombe yetu sasa. Yes, lakini kuna mtu mwingine akasema kwa sababu ya kila alichokiandika Chopa, kwamba next release will be the history. Trust me, kama unataka kujaribu weka kiwimbo chako, then tukutane tarehe 16. The big elephant is coming. Mimi zombie man. Imeflow tu, sijui kwa nini, lakini watu wanasema sasa Mchopa mbona wanatumia lugha ngumu? Kiwimbo, kiwimbo kwa nini bana, watu wanafanya muziki, lakini ndo hivyo, kila mtu anafanya promotion kwa namna anavyoiweza yeye, na Mchopa yeye kwa namna yake ameona akiandika hivyo kidogo ita boost namna gani vipi pale kati, lakini kikubwa taarifa anayotupa ni kwamba tarehe 16 msanii wake anaenda kuachia ngoma nyingine, ngoma ambayo itabeba mashabiki wengi according to him, kwamba inaenda kuweka historia kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa ni ile ile ngoma ambayo tuliisikiliza akiwa anatupa vitiza kidogo kidogo, hata huko TikTok watu washafanya ma challenge kibao, kwa sababu ni ngoma ambayo aliiweka mwenyewe teaser kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hakuitoa. Au ni ngoma nyingine ambayo yuko peke yake. Je, ni kolabo? Yani bado tuna maswali mengi sana, ila tarehe 16 si mbali. Ukiangalia leo tuko tarehe 14. Oh darling, ni kesho kutwa ndo tunazungumzia. It will be Friday. So on Friday tunategemea kuna hiyo historia ambayo anaisema Mchopa, lakini pia tunategemea kuisikiliza hiyo ngoma na tutoe comments zetu. Zanzibar ilikuja though ni kama imeshindwa kuipita ile Single Again, lakini hii inayokuja vipi? Itamzidi Zanzibar zaidi au itamzidi Single Again zaidi au itazizidi zote zaidi? Mimi langu ni jicho na masikio kutaka kusikia hiyo goma, I mean hilo goma, lakini pia kama lina video, ndio maana nimesema yangu macho na masikio. Nataka kulitazama pia kwa sababu what's wrong with that? Nothing wrong, right? Yes darling. So yeah, Harmonize na meneja wake Tambo ndo kama zote, ndo kama hivyo wanakwambia tarehe 16 kama unataka kujaribu toa kiwimbo chako, then tukutane pale kwa sababu tembo mkubwa anajiita Harmonize Konde, Konde Boy, Teacher Konde, Jeshi, Bakhresa, majina yote yote yake, anakwambia anakuja na jambo lake. Sasa utaweza kufulfill zile terms and conditions za kutoa hiyo goma lako siku ya tarehe 16, kwa sababu tembo is coming. Milango jicho bana, kama nilivyosema, lakini pia masikio pia nakabidhi kwenye show business ambazo zinaendelea. Nataka nisikie huo mziki ambao Chopa anauzungumzia. It is what it is, or it wasn't what it wasn't, or it won't be what it won't be. Sijui hata nimeongea nini, ila ndo nishaongea. So hivyo bana, Harmonize anakuja na kazi mpya. Tuendelee kusubiri tena tuangalie, je, ni kweli anayosema Chopa kwamba goma ni kubwa, watu wasithubutu kuachia kazi zao siku hiyo. Uh-oh. Mimi naitwa Sarafina Jerry, drop your comment there. Yeah, nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.